Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tumejitahidi kuweka vituo katika kila ngazi ya kitongoji. Katika kila kitongoji chetu ndani ya wilaya tumeweka kituo cha kununulia mazao ambacho mfanyabiashara atastahili kwenda kwenye kituo hicho ili kukutana na mkulima, na mkulima katika kitongoji kile atatakiwa kupeleka mazao yake katika kituo husika ambacho tumekiainisha, na kila kituo tumeweka mzani na kila kituo tumeweka msimamizi. Kwa hiyo watu wetu wa mapato watakuwepo kwenye vituo kuhakikisha utaratibu ambao tumeweka unasimamiwa. Lakini kama kuna mkulima atadanganywa, sisi tutadili na mfanyabiashara aliyeenda kumdanganya huyu mkulima, kwa sababu ana kibali. Lakini pamoja na kibali tumempa dokumenti zote, nakala zote za utaratibu wa wilaya yetu wa namna ambavyo tutaendesha ununuzi wa vituo hivyo. Lakini mazao yanayouzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, taratibu zake zitaenda kwa mfumo wa mnada. Lakini tumetangaza vyama vyetu vya ushirika ambavyo vitahusika katika kusimamia ununuzi wa mazao hayo katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Mlele tunavyo vyama vya ushirika 4, Mpimbwe tunavyo vyama vya ushirika 7. Na kimsingi mkulima akiamua, mfanyabiashara akiamua kwenda kinyume, sisi taratibu zetu za kisheria zitatuongoza. Ipo sheria ya kodi, lakini ipo sheria ya vipimo, lakini pia zipo sheria ndogo kwa mujibu wa halmashauri yetu halmashauri zetu kulingana na utoroshaji wa ukwepaji wa kodi ama vipimo vyote ambavyo tumevipanga. Kwa hiyo sheria zipo na tutafuata utaratibu wa kisheria kuchukua hatua. Ni mazao yatakayouzwa katika vituo ni mazao mahindi, mpunga, karanga pamoja na mazao yote yanayolimwa ya nafaka yanayopatikana katika wilaya yetu, isipokuwa mazao yaliyoko katika mfumo rasmi ikiwemo tumbaku. Tumbaku itanunuliwa kwa utaratibu wa vyama vya ushirika kama ilivyokuwa inanunuliwa hapo awali. Hakuna kilichobadilika. Tumejitahidi kukutana na wakulima wenyewe katika vitongoji vyao na vijiji katika kulieleza kwa kinagaubaga kwamba kwa nini serikali inataka tuwe na vipimo rasmi katika uuzaji wa mazao yetu. Lengo ni kuokoa uchumi wa mkulima wetu. Kwa mwaka huu, ili kuondoa usumbufu na uhasama kwa wakulima wetu, tumewaruhusu kwenda kulipana na hao wafanyabiashara wao waliokuwa wamewakopesha, lakini kwa mfumo wa kilo. Baada ya malipo yale, mfanyabiashara atakayekuwa amechukua mazao kwa mkulima atapeleka mazao yale kwenye kituo rasmi cha kununulia. Au kama ni mazao ya mfumo wa stakabadhi ghalani, mfanyabiashara yule atalazimika kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kuyauza mazao yake, na yatapitia katika mfumo huo ikiwa mazao hayo ni ufuta na alizeti. Lakini hatujatoa bei elekezi katika vituo, lakini tunataka kuwepo na bei ya soko. Mkulima abageni kulingana na bei ya soko, kwa sababu tunaelewa kwa sasa kuna changamoto za chakula nchini pamoja na nchi jirani. Tumeruhusu bei ya soko itumike, na ndio maana tunawapeleka kwenye vituo na kuwafanya wakulima waweze kupata na kujadiliana kwa pamoja ili waweze kutoa bei ambayo ni rasmi. Lakini tumeona tunaweza tukatoa bei ambayo ni elekezi alafu ikaenda kinyume na soko.